Njia tatu za kumtongoza msichana ili akubali mapema. Miongoni mwa maswali ambayo huwachanganya wavulana wengi ni pamoja ni jinsi gani anaweza kumtongoza msichana na hatimaye akubali. Wengi wao wanakuwa hawana ile nguvu ya kujiamini ya kumtongoza msichana huyo macho kwa macho. Wengi wao utawasikia, "Oh, samahani, naomba namba yako." Sasa ili kuwaponya madomo zege walio wengi, hii ndiyo tiba ya kumtongoza mrembo yoyote yule hatimaye akakubali. Njia ya kwanza, wanaume wengi wanafanyaga kosa hili kubwa. Wanawaambia wanawake wanawapenda au wana hisia za kimapenzi juu yao. Ni kweli unampenda, anajua hivyo au hajui. Unampigia simu kila wakati, mnataniana kimapenzi na anaona uhusiano wenu kabisa. Kwa hiyo, japokuwa anahisi unampenda, usije kuonyesha hivyo, kwani anahitaji kusikia kutoka kwako ili ajihakikishie hisia zake. Chukulia poa na usifunguke kuhusu hisia zako kwake. Kitendawili alichonacho ndicho kitamfanya azidi kukunata na kutaka kujua mwisho wa mambo. Ishi maisha mawili. Unapoongea naye usiku, mwaga sera zako au funguka mambo ya kimapenzi. Sema mkikutana ana kwa ana mchana, usiongelee mambo ya mapenzi kabisa. Labda aanze yeye, na hivyo kumaanisha ashaingia line na anapenda maongezi hayo. Pia epuka kuongelea mambo yenu ya kimapenzi mnapokuwa na marafiki wengine, bali fanyeni hivyo mkiwa wawili tu, kwa kuwa kufanya hivyo unamfanya aamini uhusiano wenu ni motomoto, wasili unapikika kati yenu. Jambo la tatu, kuwa karibu na mtu huyo. Siku zote kama unataka kumtokea msichana, njia muhimu kabisa ni kuweza kumjua kwa undani. Usikurupuke kurupuke tu ukaanza kumtongoza. Msichana ataogopa au atakuona mtu rahisi kuwa naye, na mwisho wa siku utaishia kumboa. Ongea naye na upate kumjua vizuri, mtumie message na usiwe na mzuka. Mfanye awe kama rafiki kwanza, usimtokee kwanza. Sema pia usisubiri sana, maana ataanza kukuchukulia poa. Ukitumia mbinu hizo tatu, nina imani kubwa ni lazima msichana huyo utampata tu. Niamini.